Surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. Lord, I surrender.
Roho ya utumwa iletayo hofu. Amen. Bali tulipokea roho ya ujasiri. Roho ya nini? Roho ya ujasiri. So hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya ujasiri. Paulo akasema ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Kristo. Amen. Hakuna kitu chochote kinachoweza kututenga na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Dada yangu, ndugu yangu katika Bwana, kuwa hodari ukimtumainia Mungu siku zote. Amen.
Amen.
Changamoto zisikusimamishe njiani. Hali yoyote isikusimamishe njiani. Amen.
Amen.
Usiwe na kitu chochote cha kuweka roadblock kwa maisha yako katika safari hii ya wokovu. Endelea kumtumainia Bwana, endelea kumpenda Bwana na wewe utashinda. Amen.
Amen.
Na wewe utafanya nini?
Utashinda.
Utashinda. Kwa sababu Bwana anahitaji watu watakaokuwa wajasiri siku zote, na unapokuwa mjasiri katika Bwana utashinda. Amen.
Amen.
Yesu akasema siku hiyo nyingine, ukiaibika, ukionea neno langu aibu, ukiaibika kwa sababu ya neno langu, ukilionea haya, na mimi siku hiyo kitakapokuwa kimeumana, na mimi nitakuonea haya mbele ya Baba yangu. Utaniita, lakini nitajifanya sijasikia. Amen.
Amen.
Nitasema ondoka mbele yangu kwa sababu siwajui.
Amen.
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 Sijui ninaongea na mtu wakati huu ya kwamba usiwe na kitu chochote kinachoweza kukuondoa kwa nyumba ya Bwana. Usiwe na kitu chochote kinachoweza kukutenga na Mungu. Amen.
Amen.
Mtananipata? Usiwe na kitu chochote kitakachoweza kukutenga na Bwana. Endelea kukuwa hodari katika Bwana. Hiyo si ujumbe wangu nilikuwa nao siku ya leo. Nilikuwa tu na kuhimiza ya kwamba muwe hodari katika Bwana. Amen.
Amen.
Kwa changamoto zote, kwa kila chochote unachokumbana nacho, jua ya kwamba haukupokea roho wa utumwa aletaye hofu, bali ulipokea roho wa ujasiri. Amen.
Amen.
Ulipokea roho wa ujasiri, na unapokuwa strong, unapokuwa mjasiri, utampendeza Bwana.
Ujasiri.
Amen.
Amen.
So kile ninachotaka kuzungumzia siku ya leo ama topic yangu ya leo ni uongo. Amen.
Amen.
Usiwe muongo.
Mwongo.
Jitahidi ya kwamba usiwe muongo. Topic hii imeshika mambo mengi, lakini nimeipea tu ya kwamba usiwe muongo.
Mwongo
Chochote apandacho mtu, aongea na sauti ama masikio maharibika.
ndicho avunacho.
Chochote apandacho mtu
Ndicho avunacho.
atakachovuna. So wakati ninaongea na wewe hivi, sijui ni nini unapanda, lakini ujue kile ambacho unapanda utavuna. Amen.
Amen.
Oh, poleni sana. Sitaki kuwa mkali kama ile Sunday nyingine. Reverend, Sunday nyingine niliharibikia watu, nilikuwa mkali. Leo niko tu vizuri. Amen.
Amen.
So kuwa na furaha katika Bwana. Wacha tuangalie Mwanzo. Leo hatutoki kwa kitabu cha Mwanzo, tunaanza na hiyo na tunamaliza na hiyo. Amen.
Amen.
Mwanzo 18 mstari mdogo ni wa 17. Twende haraka haraka, nataka hii ujumbe iishe, sitaki niachie njiani. Ukipata unatusomea Mwanzo 18 mstari mdogo ni wa Oh, ni wa 17, not wa 7. Aha, kuna mwenye amepata 18, mstari mdogo ni wa 7. 17.
Genesis 18:17. And the Lord said, "Shall I hide from Abraham what am I about to do?" 18. Seeing that Abraham shall become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed by him.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba je, nimfiche Abrahamu kile ambacho nataka kukifanya? Bwana akawa anajiuliza, je, nimfiche Abrahamu kile ambacho nataka kukifanya? Na yeye anaenda kukuja kukua taifa kuu ama kufanya mataifa yote yanijue mimi. Amen.
Amen.
Yeye anaenda kukuwa mtu mkubwa. Ni nani anaenda kumfanya kuwa mtu mkubwa? Ni Mungu anaenda kumfanya awe mtu mkubwa. Amen.
Amen.
Ndiposa anasema ninajua mawazo ninayowazia sio mawazo mabaya, bali ni mawazo mazuri, kwa sababu anamjua Ibrahimu vizuri sana. Amen. Anasema je, nimfiche kile ambacho nahitaji kufanya? Nasema hapana, sitamficha. Amen.
Amen.
Wacha tuangalie mstari huo mwingine, alafu tutakuwa tunaondoka mahali pale wa 19. Ehe.
No, for I have chosen him that he may send his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing righteousness and so that the Lord may bring to Abraham what he had promised him.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninajua atawaelekeza watu katika njia zangu, ataelekeza watoto wake katika njia zangu baada ya yeye. Amen.
Amen.
Siku nyingine nikasema wokovu ulio nao mpendwa, sio tu wako, ni kwa ajili yako, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya watu watakao kutembelea, kwa ajili ya jamii yako. Petro akiwa anaambia wana wa Israeli, mjue ya kwamba ahadi hii na ahadi iliyo kubwa sana, sio tu kwa ajili yako peke yako. Amen.
Amen.
Mungu anapoangalia ya kwamba wewe ni mtu unayeona mbali, wewe ni mtu ambaye utatembea katika njia zake na uelekeze watakaokuwa nyuma yako katika njia zake, Mungu atakupenda zaidi. Amen.
Amen.
Hii inapiga kelele sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atafanya nini? Atakupenda because kwa sababu anajua ya kwamba baada ya wewe kuna mtu utamwelekeza katika njia za Bwana. Baada ya wewe kuna mtu atasimama pale na kuendeleza kile ulichokuwa unakifanya. Amen.
Amen.
Hicho ni chenye Bwana huangalia sana. Ndiposa anasema siwezi kumficha jambo lile ambalo nahitaji kufanya, itabidi nimwambie nahitaji kuangamiza huo mji wa Sodoma, itabidi nimwambie. Na kwa sababu alimwambia, tunaona kuna watu wengine waliokolewa. Amen.
Amen.
Mtu ananipata?
Mm.
Wokovu tulio nao mpendwa, sio tu kwa ajili yetu, sio tu kwa ajili yako. Amen. Kama utaelekeza hata watoto wako katika njia za Bwana, basi jambo hilo litampendeza Bwana. Baba ya Samueli Eli alifanya mistake, alikuwa kuhani, but hakuelekeza watoto wake katika njia zinazompendeza Bwana. Baada ya yeye hakuna kuhani mwingine tunaona katika familia hiyo isipokuwa Samueli peke yake. Amen.
Amen.
Mtu ananipata?
Yes.
Watoto wengine hawakuheshimu madhabahu. So Mungu hawezi kufurahishwa na mtu sababu ile. Lazima watoto wetu tuwaonyeshe ya kwamba Mungu ni wa dhamana na tuwaelekeze katika njia za Bwana, na jambo hilo litamfurahisha Mungu na Mungu atatembea pamoja na wewe, because anajua baada ya wewe watoto wako watatembea pamoja na yeye, baada ya watoto wako wajukuu wako watatembea pamoja na yeye, na hizo baraka za Mungu ama mipango ya Mungu juu ya uzao wako ama juu ya maisha yako Haitakoma. Amen. Ndiposa anasema ahadi za Mungu ni za nini? Ni za milele. Baada ya mimi zinaenda kwa watoto, baada ya watoto zinaenda kwa wajukuu, hivyo. Amen. Mungu akusaidie, uongo usiwe miongoni mwetu. Amen.
Amen.
Kuna mambo tunaweza yafanya leo ikaleta madhara makubwa kwa maisha yetu ya kesho. Biblia inasema wazee wetu walitenda dhambi zamani, but sisi tunatembea ndani ya hiyo dhambi mpaka leo. Amen.
Amen.
Inatupasa tufanye correction. Mtu ananipata ya kwamba tusitembee kwa matatizo ya waliotutangulia, tutembee kwa baraka za waliotutangulia. Sio kitu chochote kibaya chenye kinaweza kuja mbele yako ama kwa laini ya maisha yako, inakupasa udili na hicho kitu na ukiondoa. Amen.
Amen.
Pengine mtu anipati, hata pengine nieleze ndio unaweza elewa kile ninachotaka kuzungumzia. Amen.
Amen.
Mimi nilizaliwa nje ya ndoa. Amen.
Amen.
Na nilipozaliwa nje ya ndoa, mimi hiyo ilikuwa kwa kichwa yangu, sikuwahi fikiria. Na kabla niokoke, shetani akaenda mbele yangu. Amen.
Amen.
Pia mimi nikazaa nje, mtu ananipata. Sasa hiyo inaonyesha nini? Kuna kitu kiliwekwa, na nisipochunga mimi natembelea kwa hiyo line, watoto wangu wakuje pia watembelee kwa hiyo. Amen.
Amen.
So Mungu akanisaidia kudiscover jambo hilo na kujua kwamba oh my God, baba yangu alifanya hiyo mistake na hata mimi pia nimekuja nimeifanya. Mungu nisaidie niisimamishie hapo, isiruke iende kwa watoto wangu sasa. Amen.
Amen.
Nisaidie isimamie wapi? Hapo, isiende tena. Na hilo ndilo jambo linalifanya sasa kwamba Mungu nisaidie ya kwamba hiyo isiruke iende sasa tena kwa watoto wangu. Amen. Wacha tuangalie Mwanzo 12 mstari mdogo ni wa 12. Genesis 12 verse 12. Ukipata na tusomee.
Genesis 12:12. And when thy descendants see you, they will say, "This is his wife." Then they will kill me and let you alive. 13. Say, "You are my sister," that it may go well with me because of you, and that my life may be spared on your account.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu wakati anaelekea Misri, yeye akajua hapana, wale watu wakijua ya kwamba huyu ni mke wangu, mimi kwisha. Amen.
Amen.
Mimi nimefanya nini?
Kwisha.
Nimekwisha, kwa sababu bibi yangu huyu anaonekana mrembo ama ni mrembo. Watu hao wakijua huyu ni bibi yangu wataniua. Akaambia bibi yake, unasikia? Sasa tunapofika kule useme wewe ni dada yangu, na pengine kupitia wewe roho yangu haitauawa. Amen. Ama sitaangamizwa. Akatumia neno la uongo. Amen.
Amen.
Akadanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ya kwamba akisema mimi mwenyewe, akifikiria kwa akili zake, nitakaposema huyu ni mke wangu, hawa watu wataniua. So mke wangu wadanganye, waambie mimi wewe ni dada yangu. Amen.
Amen.
Ili nisije kufanya nini? Kuangamizwa. Naenda haraka haraka juu hii maneno ni mingi, utasomea nyumbani. Wacha tuangalie Genesis 27 19. 27:19. Mtu mwingine yoyote akipata anasoma, usiachie mtu mmoja. Oh my God, kama uko na Biblia niko karibu kukuchagua sasa.
Genesis
Hata kama uko naye ya simu tusomee. Genesis 27:19. 27:19.
To his son, I am Esau, your firstborn, and I have done as you told me. Now pick up and eat of my game, that you may live me. 20. But Isaac said to his son, How is it that you have called me to my son? He answered, Because the Lord your God regarded me success. 21. Then Isaac said
Wachie tu hapo, nataka niende haraka haraka, ikifika kwa pointi yangu utakwama pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Abrahamu alidanganya ili ya kwamba aendelee kufanya nini? Kuishi, akisema watu hawa wakijua ni mke wangu wataniua. Sasa tunaona baada yeye alidanganya, alisahau. Tunakuja mtoto wake anainuka, Yakobo anakuja anamdanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo pia anakuja na nini? Na uongo. Anasema ya kwamba mimi ndio huyo mzaliwa wa kwanza, nibariki. Amen. Ufanye nini?
Nibariki.
Nibariki. Ameandaa chakula, ameleta ya kwamba abarikiwe. Amekuja na ile nini? Uongo, kwa sababu kuna kitu kilifanywa, kilipandwa mahali. Amen.
Amen.
Na imepita miaka mingi sana, na sasa tena huyu anakuja na uongo, anamdanganya. Amen.
Amen.
Ehe, acha tuangalie Genesis 29 alafu mstari mdogo ni wa 24.
Genesis 29:24. And Laban gave unto his daughter Leah Zilpah, his maid, for an handmaid. And it came to pass that in the morning, behold, it was Leah. And he said to Laban, What is this? What is this thou hast done unto me? Did not I serve with thee for Rachel? Wherefore then hast thou beguiled me? Laban said, It must not be so done in our country to give the younger before the firstborn.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Yakobo naye pia anafanya nini? Anadanganywa. Amen.
Amen.
Kuna mke amependa yule msichana mdogo, anadanganywa, anapewa wa kwanza, kwa sababu pia yeye alifanya nini? Alidanganywa. Hii kitu inaendelea tu kumea kwa hii kizazi. Walikifanya pasipo kujua inaweza leta madhara kwa maisha yao, but sasa tunaona hii kitu inaendelea tu. Yeye anadanganya, anapewa yule mwenye hakutaka. Anauliza, kwa nini umenifanyia hivi? Anaambiwa kulingana na sheria zetu ama tamaduni zetu, msichana mkubwa ndiye anayetangulia kuoleka, hatuwezi kukupea mdogo na mkubwa angali nyumbani. Amen.
Amen.
Kwa sababu yeye alikuwa ametaka mkubwa, anasema sikia, nimekubali kufanya kazi nyingine tena miaka ingine, sawa, unipatie mwenye nahitaji. Wow. Mtu ananipata?
Yes.
Tuangalie Genesis 37 20 na 32. Nakupeleka mbio, hizo vitabu utasomea nyumbani. 37 32.
Nasoma. 32 inasema, wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, sema, tumeona hii, basi tutambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama siyo. Sasa akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu.
Amen. Tunaruka tunaenda 42. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alidanganya, bado ile uongo inafanya kazi. Ndugu zake wakaamua wakapaka ile nguo ya Yusufu damu, wakampelekea Yakobo, wakamwambia hii ndio tumepata, hebu iangalie uone kama ni ya mtoto wako. Amen.
Amen.
Yeye akaikagua akasema, haki ndio hii, mtoto wangu amekuliwa. Wakafanya nini? Wakamdanganya. Chenye unapanda ndio chenye utavuna. So kuwa tayari mpendwa, dada yangu, ndugu yangu, kufanya correction haraka sana ya mambo unayoyafanya ili yasije kuleta madhara kwa kizazi chako ambacho kinakuja. Amen.
Kuharibu safari yako ya wokovu kesho, ili yasije kuleta aibu kwa maisha yako kesho. Fanya uamuzi, change your mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha mawazo yako. Kama ulikuwa unatembea ukienda huku na umeambiwa hiyo sio njia yenye inaenda penye unataka, mpendwa, tana haraka na uchukue the right direction. Amen.
Amen.
Ili ya kwamba kesho kusiwe na madhara katika safari yako ya wokovu. Mtu ananipata?
Yes.
Alidanganya. Uongo huu ulianzia mbali sana, ndio huu umekuja mpaka umefika mahali hapa. Wacha tuangalie Genesis 42 mstari mdogo ni wa 37.
Reubeni akamwambia babaye akasema, "Waue wanangu wawili kumrudisha kwako. Mtie katika mikono yangu, nami nitamrudisha kwako." Akasema,
Achia tu hapo, hiyo mambo ni mrefu, tunaruka Genesis 43. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia Ruben akaambia baba yake, kwa sababu sasa Yusufu alikuwa amekatalia ndugu yake mdogo. Amen. Amekatalia ndugu yao wa nyumba kubwa wengine wawili. So akamwambia, niruhusu niende na ndugu yangu huyu mdogo, jinsi Yusufu amehitaji kule Misri, na kama sitamrudisha ndugu yangu kwako, basi sikiliza mzee, uwe watoto wangu wawili. Amen.
Amen.
Nafikiria hilo ni jambo la busara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mzazi angali na machungu, mtoto wake wa nyumba ndogo Yusufu alipotea ghafla. Yeye anaamini wanyama waliuawa, walimkula. Amen.
Amen.
Alafu tena kuna wengine wawili wamebaki kule, wamekamatwa. Eti lazima yule mtoto mdogo wa ile nyumba ndogo mwenye alibaki mmoja aende ndio wale waachiliwe. Alafu huyu kijana naye anasema, Ruben anaambia baba yake, nisiporudisha huyu kijana mdogo uwachinje wajukuu wako wawili. Amen.
Amen.
Kuna mzazi anaweza fanya vile? Umepoteza watoto tena uambiwe chinja wajukuu wako kama huyu hatarudi. Huyu mzee akaendelea kuchanganyikiwa, akaona huyu Ruben kama kichwa yake ni mbaya. Amen.
Amen.
Ruben hakukuwa tayari kufanya correction kwa mambo waliyoyatenda. Amen.
Amen.
So jambo hilo likaendelea kuumiza Israeli because alikosa amani. Amen.
Amen.
Ikiwa nimepoteza watoto wangu kadha, wengine wameshikwa, huyu naye ananiambia wasiporudi tena niangamize wajukuu wangu. Hai, hii imekuwa kali. Amen.
Amen.
Hii inachukua mwelekeo gani juu ya maisha yangu? Wacha tuangalie Mwanzo 43 mstari mdogo wa 3.
Yuda akamwambia akisema, "Yule mtu alituagiza sana akisema, hamtaniona uso wangu, ndugu yenu kuwa pamoja nanyi. Mkimpeleka ndugu yenu pamoja nasi, tutashuka na kukulia chakula. Tano. Ila asipompeleka hatushuki, maana yule alituambia, hamtaniona uso wangu, ndugu yenu
Amen. Wachia hapo, hii utasomea Luka 44:29. 44:29. Hii story ni mrefu, tunaikatakata ili 44:29.
Na mkiniondolea huyu naye, na madhara yakimpata, mtazusha mvi zangu na misiba kaburini. Basi tukienda kwa utumwa wako, baba yangu na huyu kijana hayupo Imeshikamana na roho ya kijana. Itakuwa atakapoona ya kwamba huyu kijana hayupo atakufa, na watumwa wako watazusha juhudi za mtumwa wako baba yetu kwa huzuni kaburini, kwa maana mtumwa wako alijifanya mdhamini kwa huyu kijana kwa baba yangu, nikisema, nisipomrudisha kwako nitakuwa na hatia kwa baba yangu. Basi sasa nakusihi uniache mimi mtumwa wako nikae badala ya huyu kijana kuwa mtumwa wa bwana wangu, na huyu kijana umwache aende pamoja na nduguze. Kwa maana 5 verse 1. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, "Mwondoeni kila mtu mbele yangu." Wala hakusimama mtu pamoja naye Yusufu. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia nao Wamisri wakamsikia watu wa nyumba ya Farao, nao wakamsikia. 3. Yusufu akawaambia ndugu zake, "Mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado." Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona mtu mmoja anaitwa Yuda. Amen.
Amen.
Yuda akasimama kwa pengo mahali pale, utakaposoma hizo vitabu vile nimekuambia utapata. Amen.
Amen.
Yuda akasimama kwa pengo, akaambia baba yake ambaye ni Israeli, akamwambia, sikiliza, nipe ndugu yetu mdogo niende naye, na kama sitamrudisha ndugu yangu mdogo, basi mimi nitabeba lawama hizo zote na laana hizo zote zitakuwa juu yangu. Amen.
Amen.
Kaambia baba yake, nisipomrudisha ndugu yangu, laana hizo zote mimi nimekubali kuzibeba, niruhusu niende na ndugu yake, kwa sababu ndugu yangu, kwa sababu yule mtu alituhoji sana, hatukujua nia yake, so tukamweleza kila kitu. Na hapo ndipo Biblia inasema moyo wa Israeli ukamwamini Yuda. Amen.
Amen.
Na akampatia, akamwambia nenda na yeye. Na alipoenda pamoja naye, Biblia inasema walipofika kule Misri, Yusufu alipoona ndugu yake akafurahi. Amen.
Amen.
Wakaandaa sherehe. Biblia inasema Yusufu akaandaa meza ya ndugu yake ikawa imepambwa mno kuliko ndugu zake wa nyumba kubwa. Hawa walikaa huku na Yusufu na ndugu yake wakakaa kwingine. Amen.
Amen.
Na baada ya hapo Yusufu akawapea chakula tena, kisha akarudisha zile fedha ndani ya mifuko yao, na akachukua kikombe chake akaweka kwa gunia la ndugu yake mdogo. Amen.
Amen.
Na walipoanza safari, akatuma askari wake akamwambia, fuata hawa watu wameniibia kikombe changu. Wakakagua kwa magunia zao, na kabla wachague wenyewe wakasema, kama atapatikana mwenye hako na hicho kikombe, basi auawe ama afungwe gerezani maisha. Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wakawa sure ya kwamba hawajatenda jambo lolote mbaya, hawajaiba kitu chochote. So wakaongea na ujasiri, na walipoongea, Biblia inasema yule askari akaanza kuanzia kwa gunia la kijana mkubwa, akikagua akikagua, akikuja. Alipofika kwa gunia la ndugu yao mdogo, akapata kile kikombe ndani ya lile gunia. Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wote wakapasua mavazi yao kwa hasira, mwenye nywele nyeupe na ndevu zake nyeupe akielekea kaburini machoni pangu. Amen. Siko tayari kumuona baba yangu akikufa, kwa sababu huyu kijana roho yake imeshikanishwa na roho ya yule mzee. Yule mzee alipoteza ndugu yetu mwenye alikuwa anapenda sana. Amen. Na sasa huyu kijana ameingia kwa pengo la ndugu yetu aliyepotea. Na huyu tukimpoteza, nikienda nyumbani bila huyu kijana mdogo, basi yule mzee anaenda kufa. Amen.
Amen.
Yule mzee anaenda kufa. Yuda akasema siko tayari kuona ya kwamba yule mzee na nywele zake nyeupe na ndevu zake akienda kaburini. Mtu ananipata? Chenye Yuda anajaribu kufanya hapa ni nini? Yuda anasimama kwenye pengo kurekebisha makosa waliyofanya, because Yuda wao ndio walimuuza Yusufu. Amen. Wao ndio walifanya hizi vitu zote, na hapa bado Yuda hajagundua ya kwamba huyu ni Yusufu. Amen. Lakini anasimama kwa pengo because hata yeye hayuko tayari tena kupoteza ndugu yake mwingine. Amen.
Amen.
Anasimama kwenye pengo kufanya correction ya yale makosa waliyoyatenda mwanzo, wakamuuza ndugu yao, na mambo haya imepita, na sasa anaona tena ndugu yake anataka kufa. Akasema, akaambia Yusufu, mimi niliahidi baba yangu kama huyu kijana hatarudi, mimi nitazibeba hizo laana zote. Nimekubali kila kitu, tafadhali ninakuomba mruhusu kijana arudi nyumbani. Nimekubali uniweke mimi gerezani. Amen. Nimekubali uniweke mimi gerezani. Chenye nahitaji, chenye namaanisha nini? Kuwa tayari mpendwa kubadilika. Kuwa tayari mpendwa kufanya mambo itakayompendeza Bwana. Baada ya kuwa na era, baada ya kufanya mambo yasiyompendeza Bwana, kuwa tayari kupinduka na kuambia Bwana, sasa ninarudi kwa njia inayofaa. Amen. Ninaachana na yale yote ya kale. Because tunaona kupitia tu uongo mmoja umeleta uongo kwa hiki kizazi, baada ya mwingine, baada ya mwingine, baada ya mwingine. Mambo ambayo tunayatenda mpendwa, tutakuja kutoa hesabu ya hayo maneno. Kila jambo ambalo umewahi chini ya jua, utatoa hesabu ya hilo neno mpendwa. Usitake, jitahidi sana kutenda yanayompendeza Bwana kama watu wanaompenda Mungu. Amen. Tuwe hodari katika Bwana, tuwe strong katika Bwana, tuimarike katika Bwana na tuhakikishe kwamba kila kitu tunachokifanya kinamrudishia Mungu utukufu. Amen. Kinamrudishia Mungu nini?
Tukufu.
Utukufu. Yuda akasimama kwa pengo akasema, siko tayari tena kuona yule mzee akifa, kwa sababu roho yake imeshikanishwa na huyu kijana. Ikiwa atatuona na hatuna huyo kijana, basi huyo mzee atakufa. Na hapo ndipo Biblia inasema Yusufu akashindwa kujizuia. Amen. Hizo wakati mwingine ukisoma, Yusufu alikuwa anakuja anawaona, anashikwa na hasira, anashikwa na furaha ya upendo, because ndugu zake anaenda anajificha kwa bedroom yake analia, then anarudi amejikaza. Amen. Anawaongelesha. But wakati Yuda alisimama kwa pengo na akamtetea ndugu yake kwa kiwango kikubwa, na akawa tayari kutoa hata uhai wake kwa sababu ya ndugu yake, hapo ndipo Biblia inatuambia Yusufu alishindwa kujizuia na akalia kwa sauti akasema, mimi ndio ndugu yenu mliyemuuza. Amen. Biblia inasema wakashikwa na butwaa, wakazubaa, wakashindwa hata la kuongea. Ni kama masikio imesikia vibaya na ni kama imesikia vizuri. Biblia inasema ndipo wakaanguka chini kifudifudi na ile ndoto ikatimia. Amen.
Amen.
Utanipata? Kuwa hodari katika Bwana. Wacha tuangalie Mwanzo 46:1 tunapofungia mahali pale.
Akasafiri Israeli pamoja na yote yaliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akachinjia sadaka Mungu wa Isaka. Mungu akanena na Israeli katika ndoto usiku, akisema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa.
Mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli
Amen. Tuachie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Israeli akawa na hofu, but akajitolea kuanza safari, na katika safari yake wakamtolea Bwana sadaka zao, na walipomtolea Bwana sadaka, usiku Israeli akilala, Bwana akamkujia akamtia moyo, akamwambia usiogope. Amen.
Amen.
Enenda, niko pamoja na wewe, enda na kila kitu kitakuwa sawa. Akamwahidi vile tumeona pale mwanzo akianza kwamba nimfiche kile ambacho nataka kukifanya na ninaenda kumfanya awe mtu mkuu. Hapa baada ya kutoa dhabihu akielekea Misri, because alikuwa tamanio lake kuenda Misri. Amen.
Amen.
But kwa sababu amesikia sasa yule mwenye yuko Misri ni mtoto wake, na akaanza safari akahama kuelekea Misri. Na hapo baada ya kutoa sadaka zake, Biblia inatuambia Bwana akanena pamoja naye. Amen.
Amen.
Akiwa njiani Bwana akanena naye kwenye ndoto, kamwambia usiogope. So chenye nahitaji kuambia ninapomalizia, usiogope. Amen.
Amen.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, usiogope, kuwa hodari katika Bwana. Hakuna kitu kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Tuendelee kumtazamia Mungu siku zote. Amen.
Amen.
Tuendelee kumtazamia Mungu kila wakati. Changamoto zipo, tunakumbana na mambo mazito, tunakumbana na mambo mepesi, but katika hiyo hali zote baki ukiwa umemtazamia Bwana. Katika hiyo hali yote baki ukiwa umemtazamia Bwana, na unapobaki ukiwa umemtazamia Bwana utashinda. Amen.
Amen.
Utashinda. Utashinda. Kuna mambo mengine inararua mioyo zetu, kuna sometimes challenges zinatupata zile ngumu, but katika mambo haya yote tunashinda. Na mimi ninakuhakikishia katika mambo haya yote tunashinda. Usikubali mambo madogo madogo ya kuzuia. Amen.
Amen.
Fanya marekebisho kwa maisha yako. Usizoee mambo ya uongo. Unapofanya vitu unavichukulia tu kuwa rahisi, mpendwa, vitakuja kukuletea madhara. Amen.
Amen.
Kama hujazoelea uongo, hata saa zingine ukijaribu kudanganya unaona tu inakataa. Amen.
Amen.
So jitahidi ya kwamba uwe mtu utakayeongea ukweli, na sio tu mambo ya ukweli peke yake. Jitahidi kuwa mtu utakayefanya mambo mazuri kila wakati, because ukikaa ukijua ya kwamba kila apandacho mtu atakivuna. Amen. Unaweza fanya vitu vingine ukifikiria kwamba hapo uko kwa giza kabisa, hakuna anayekuona, hapo uko kwa nyumba yako peke yako, hakuna anayekuona, but mpendwa, Mungu anakuona vizuri sana. Amen.
Amen.
Na hicho ambacho unakifanya utakilipia gharama, because Biblia inasema wazee wetu walifanya dhambi kitambo, na hiyo dhambi tunatembea ndani mpaka leo. Kataa hiyo maneno. Chochote chenye kinaweza kukuconnect na kitu chochote chenye kitaleta madhara kwa maisha yako, anza kushughulika na hilo jambo saa hii. Usiache likomae lizae uharibifu. Wakati Daudi amechukua mke wa Uria, naye unapoendelea kufuata unapata watoto wake pia walifanya mambo kama yale yale. Amen.
Amen.
Wengine wakajifanya ni wagonjwa sana, wakapewa ushauri, jifanye wewe ni mgonjwa, then atakapokuja sema tu huyo ndio unataka kuja kuishi. Alipokuja akaangukia yeye. Amen.
Amen.
Mambo mengi mabaya mabaya yalifanyika kwa sababu ya kile ambacho walikifanya. Jitahidi ya kwamba kama kuna mambo unayajua kuhusu familia yako yaliyotendeka kabla hujazaliwa ama yenye ulishuhudia, jitahidi kuyafanyia correction sasa hivi. Amen.
Amen.
Jitahidi kuyarekebisha sasa hivi, because itakuja kwako, ikitoka kwako itaenda kwa watoto wako, ikitoka kwa watoto itatembea. Vile tumeona hili neno tu dogo la uongo, aliongea tu kama mzaha. Hey, usiseme mimi Ni bwana wako, sema tu mimi ndugu yako. Amen. Lilionekana tu kuwa jambo rahisi, but hilo jambo rahisi limeleta uongo mwingi sana katika hiyo familia, na hicho ndicho najaribu kuambia ya kwamba tuwe makini kwa chochote tunachokifanya, tuhakikishe ni jambo linalompendeza Bwana. Mungu wa amani awabariki sana. Reverend anapokuja kuchukulia mahali pale.